Mambo mazuri.
Namshukuru Mungu.
Mmefungua ofisi nini hapa ndugu yangu? Maana leo sio kawaida.
Ofisi ya
Ofisi fulani ile ya Jumatatu unavaa, yani kama hivi yani, hii Jumatatu fulani yani. Au kuna ofisi ndogo hapa?
namna hapana, mambo tu ya kunoga,
Kubadilisha muonekano.
kubadilisha muonekano, watu wasikukariri na kukuzoea.
Ah, unao vitu unavyo.
Nakiona kisweta hiki
Unavyo na rangi pia unazijua.
Na sasa hivi kusema kweli sisikii hata baridi, lakini tumeamua nikivaa hichi kisweta kwa sababu nimepewa na Biradhia, kwa lazima akione imevaliwa.
Si mtu wa Scandinavia lakini.
Sisikii baridi kusema kweli, lakini sasa lazima nivae kwa sababu utaulizwa kale kasweta kako wapi nilikokupa. Kwa lazima nikavaa. Nikimaliza hapa interview nakavua.
Kuna maana hapa hii nani umepewa bure, hii umepewa bure, suruali bure, viatu bure.
T-shirt yangu. T-shirt yangu mwenyewe.
Hela zako unafanya nini sasa?
T-shirt yangu mwenyewe. Mimi hapa msaada ni kasweta tu. Na
Si mbona kuchukua duka nini nini bure?
hii cha Biradhia hiki amenipa bana. Mume wangu aenda Mbeya baridi kali, vaa hiyo.
Sawa. Semaji walau tupitishe mazingira na hali ya hewa ya Mbeya kabla kuja kwenye timu yenyewe.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Mbeya kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 17 dhidi ya Mbeya City. Tumewasili jana majira ya jioni kuelekea usiku na wachezaji wakapata muda wa kupumzika kidogo, na mchana wa leo tupo hapa katika uwanja wa mazoezi ambao kesho utakuwa ni uwanja wa mechi, na tunafanya mazoezi muda ule ule ambao mechi yetu itaanza kwa maana ya saa 8 kamili, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hali ya hewa tuliyoiona hii leo hapa muda huu ambao tunategemea ndio itakuwa hali ya hewa ya kesho, ni hali ya hewa ambayo inaruhusu mechi kuchezeka bila mashaka ya aina yoyote, lakini kama haitoshi ni hali ya hewa ambayo inaruhusu wachezaji kujinafasi kwa dakika 90 bila shida yoyote. Uzuri wa saa 8 ni kwamba jua sio kali sana na wala baridi sio kali sana. Kwa hiyo tuko hapo katikati ambapo kuna ruhusu wachezaji kujimwaya mwaya. Lakini nichukue nafasi hii Tobias,
Ndio.
kuendelea kuwakumbusha na kuwasisitiza na kuwatangazia tena na tena mashabiki wa Simba ya kwamba mchezo wetu dhidi ya Mbeya City itakuwa ni saa 8 kamili mchana. Purposely tunarudia rudia tangazo hili kwa sababu sio muda zoeleka wa mashabiki wa Simba. Tumezoea mechi zetu ni saa 8, ni saa 10, saa 12 ama saa 1 usiku. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi tunakuja kucheza majira ya saa 8 mchana. Sasa kwa wale watu ambao tumesha kariri ratiba ya Simba, hii inaweza ikatusumbua kidogo. Tusipowakumbusha sana, kuna hati hati kesho mtu akaja uwanjani saa 10, yani anakuja saa 9 ama saa 10, alafu anakutana na watu wanaondoka, mechi imeisha. Alafu aya, nilijua saa 10, kumbe saa 8. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatangazia mashabiki wote wa Simba wenye dhamira na nia ya kuja uwanjani kesho, mechi itakuwa ni saa 8 kamili hapa katika uwanja wa Sokoine. Sisi ni wageni katika mchezo huu, lakini kiuhalisia sisi ni wenyeji. Tunataka uwanja huu wa Sokoine kesho, sio wajae, watapakae mashabiki wa Simba. Kila jukwaa hapa liwe na mashabiki wa Simba. Ile jukwaa la kaskazini huku kwenye ile bango la Purple Nation, hili ni jukwaa maalum ama maarufu kwa mashabiki wa Mbeya City. Lakini kesho tunataka jukwaa hili na majukwaa mengine yote watamalaki mashabiki wa Simba. Yaani kesho tunakuja kuiteka uwanja wa Sokoine. Kwanza kwa muda mrefu mashabiki hawajaiona Simba hapa Mbeya, takriban misimu miwili. Tumekuja safari hii, watu wa Mbeya wana shauku kubwa sana na Simba yao. Na hapa sio Mbeya tu, nazungumzia nyanda za juu kusini. Yaani Kuanzia Ruaha Mbuyuni pale kwenye mpaka wa Morogoro na Iringa, kuanzia pale Ruaha Mbuyuni kuja Iringa, kuja Mafinga, kuja mpaka njia panda kwenda Njombe, Njombe yenyewe ile na Makambako yake, tunasogea mpaka Mbeya mjini hapa. Mbeya mjini hapa tunaondoka kwenda mpaka Songwe. Songwe tunapitiliza kwenda mpaka Sumbawanga, Sumbawanga tunakunja mpaka Katavi. Watu wote hawa maeneo haya, nimewasahau watu wa Tunduma. Tunduma na wenyewe tunawataka kwa wingi sana siku ya kesho. Watu wote hawa tunawataka kesho katika uwanja huu wa Sokoine, tuje tuhanikize, tuishangilie, tuipambe, tuifurahie na tuipe nguvu Simba yetu ikipambania alama tatu ngumu dhidi ya Mbeya City.
Sawa, umetuelezea vizuri kabisa. Tuje sasa kwenye timu yenyewe. Tangu mara ya mwisho imeonekana ikicheza mchezo mgumu dhidi ya Pamba katika uwanja wa nyumbani KMC Complex. Matokeo mazuri, wachezaji wakionekana kufanya vizuri. Walau tupitishe kikosi kinaendeleaje, taarifa za wachezaji, kama kuna mwenye changamoto, maendeleo ya timu, wachezaji wetu kiujumla walivyotoka Dar mpaka hapa Mbeya kuelekea siku yenyewe ya mchezo hiyo hapo kesho.
Kwa tuna kibarua kigumu kesho, na bahati nzuri ama mbaya, Simba tunakutana na watu ambao wana hali mbaya katika ligi, kwa hiyo wanapigania kutimiza malengo yao. Kwa hiyo tumecheza mechi ngumu weekend iliyopita dhidi ya Pamba Jiji, na Jumatano kwa maana ya kesho tunakwenda kucheza mechi nyingine ngumu dhidi ya Mbeya City. Mbeya City ukiwaangalia kwenye msimamo hawako pazuri sana. Kwa hiyo anataka alama tatu za kesho ili ziweze kunusuru maisha yake ya kusalia katika ligi kuu ama kuepuka kucheza playoff. Na kwa mantiki hiyo mechi inakuwa ni ngumu kweli kweli, na sisi tunautaka huu ushindi, tunataka alama tatu ili tuendelee kuweka hai matumaini yetu ya ubingwa. Pamoja na kwamba tuko nyuma kwa pointi 2, lakini bado tunaishi kwenye falsafa zetu ya kwamba tunataka ubingwa msimu huu. Ikitokea tumeukosa, ahlan wa sahla, lakini lazima tufanye juhudi za kibinadamu za kupigania ubingwa siku ya kesho. Mechi itakuwa ni ngumu, lakini jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba jeshi lote la mnyama, jeshi lote la Simba Sports Club, jeshi jekundu la mnyama, taifa jekundu la mnyama, wote wako salama wasalmin. Kuna hatihati ya kumkosa Morris Abraham fundi, lakini wengine wote waliosalia wako fiti kwa 100%. Kesho wanakwenda kutoa burudani. Na mimi nikwambie Tobias Sebastian,
Hapo hapo ndo napataka hapo.
watu wa nyanda za juu kusini hawajawahi kuiona hii Simba.
Kusini. Walimaliza swali langu.
Watu wa nyanda za juu kusini, watu wa Mbeya, watu wa Iringa, watu wa Njombe na Makambako, watu wa Mafinga, watu wa Makete, watu wa Tunduma, watu wa Sumbawanga, hawa watu wote Tobias Sebastian hawajawahi kuiona Simba Sports Club.
Kambako, Makete huko. Ngoja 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 ngoja.
Na hii mechi nikwambie haiishii tu kwenye mipaka ya Tanzania. Kuna watu watavuka boda kutoka Malawi, watavuka kuja katika mechi yetu hii. Kuna watu watavuka boda kutoka Zambia watakuja kuiona Simba yetu kesho. Kuna watu watavuka boda kutoka Kongo kuja kuiona. Yaani mipaka ya Tanzania kesho, mpaka wa Tunduma na mpaka wa hapa Kyela, una jina lake unaitwa nini sijui yule, itakuwa bize mno siku ya kesho kupokea wageni wanaokuja kuiona Simba Sports Club. Hii Simba inashawishi na inavutia kuitazama. Hii Simba ina vitu vingi vya ajabu ambavyo watu wa nyanda za juu kusini hawajawahi kuiona. Na sio tu hawajawahi kuiona hii Simba, hawajawahi kuona aina ya wachezaji tuliokuwa nao.
Hapo hapo.
Na hii Tanzania Haijawahi kumiliki aina ya wachezaji tuliokuwa nao Simba Sports Club. Kwa hiyo kesho itakuwa ni siku ya mshangao mno ya watu kutoka Mbeya na nyanda za juu kusini kwa ujumla. Kesho Tobias Sebastian, kwa mara ya kwanza watu wa nyanda za juu kusini watapigwa na butwa watakapokiona kiwango cha Nickson Kibabage kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Sokoine. Kwa mara ya kwanza watapigwa na mshangao mkubwa. Watashangaa alafu watashangaa tena watakapomwona Rushine De Reuck mzungu katikati ya dimba. Kaka,
Kesho kuna burudani ya kutosha.
watu watashangaa mno kwamba inawezekanaje Simba kuwa na mchezaji aina ya Ismail Toure. Kesho lazima hapa katika uwanja wa Sokoine.
Mamba atakuwepo.
Natamani Sokoine mwenyewe angekuwepo akashuhudia uwanja wake ukifanya vitu vya ajabu. Tobias Sebastian, kesho kuna vitu vya hatari vinakwenda kufanyika hapa kaka.
Hebu rudia tena. Rudia tena hapo, unatamani nani angekuwepo?
Natamani waziri mkuu wa zamani Sokoine mwenye uwanja huu jina lake angekuwepo akaishuhudia Sokoine yake ikitaradadi chini ya Yusuf Kagoma.
Zamani.
Kaka Tobias Sebastian.
Kaka, watu jua watajaa uwanjani hapa.
Kaka, Sokoine Stadium kesho inakwenda kumpokea Libasse Gueye. Sokoine Stadium kesho inakwenda kumpokea Anicet Oura. Sokoine Stadium kesho inakwenda kumshuhudia mara ya kwanza na kumpigia makofi Selemani Mwalimu Gomez. Kaka, kesho sio siku ya kawaida.
Neo yupo.
Kesho sio siku ya kawaida. Kesho ni siku ya maajabu na mazito makubwa. Kwa mara ya kwanza uwanja wa Sokoine na nyasi zake bandia inakwenda kumshuhudia Neo Gift Maema katikati ya dimba. Anashuka chini, anachukua mali, anasogea, anapiga zake shibobo, mali inakwenda. Kesho ni hatari sana Tobias Sebastian.
Sasa mbona wote unawamaliza? Haya, Ino Jospin Emba yupo.
Ino Loemba yupo hapa kesho, atazunguka katikati ya dimba kaka yangu. Hatari nyingine kubwa zaidi ndugu yangu, balaa wanakwenda kulishuhudia.
Naam.
Unajua hapa Mbeya kitu cha maajabu kabisa kwanza ni kimondo.
Najua ndio.
Unakijua eh? Iko ndo kitu ambacho kinawavutia watalii wengi kweli kweli, na ndio utambulisho wa Mbeya, kile kimondo ama astronomy kijiografia inaitwa namna hiyo. Sasa kitu kingine cha maajabu hapa Mbeya ni ziwa Ngosi, Lake Ngosi. Nao ni kitu cha lakini kesho kinakwenda kuongezeka kitu kingine cha maajabu hapa katika uwanja huu, nacho si kingine ni Elie Mpanzu Kibisawa. Tobias Sebastian.
Kweli. Watoke huko walipokuja waje kuangalia tourism nyingine kesho.
Waje waone maajabu kesho. Mpanzu yupo katikati ya uwanja pale, waje wamuone mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kaka.
Sasa hapo nataka niunge
Waje wamuone Shomari Kapombe, show me the way, miaka 10 na ndani ya Simba Sports Club kwa ubora ule ule. Kesho hapo pande wa kulia anapanda, anashuka, anamwa.
hapo hapo kwa mwamba hapo jirani, si nani si karibu hapo.
Ndio maana nakwambia Wazambia wengi kesho watasafiri kutoka Zambia, watavuka boda Tunduma, watapita zao Songwe hapo, watakuja hapa katika uwanja wa Sokoine kuja kumwona ndugu yao Mwamba wa Lusaka akipeperusha bendera ya Zambia ipasavyo. Watu wengi watakuja, sio tu hao wa Zambia, hawa Malawi watavuka boda hapo, watakuja kila hapo, watajazana wengi kweli kweli kuja. Yani kesho ndugu yangu Tobias Sebastian ni siku nzito sana kusema kweli, ni siku ya maajabu mno, watu watashuhudia vitu vya tofauti mno. Mbeya City anahitaji alama tatu, lakini Simba tunahitaji zaidi kwa sababu tunataka ubingwa.
Sawa semaje, walau tupitishe pia pengine Mwenyezi Mungu akitubariki mchezo kaisha salama kama ambavyo tunatarajia. Ratiba ikoje kwa upande wa timu yetu?
Mechi ni saa 8 mpaka saa 10 itakuwa imeshamalizika.
Tukitoka hapo moja kwa moja tunakwenda airport ya Songwe, tunakula zetu mwewe, safari ya kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi yetu inayofuata ya kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Coastal Union, mechi ya nusu fainali Arusha. Hapo watu wa Arusha waanze maandalizi mapema. Tarehe 18 mapema kabisa hapo mnyama anatua Arusha kwa ajili ya kufanya maajabu mengine ya kuitafuta fainali ya kombe la CRDB.
Huko napo naona tunatoa macho vizuri kama ambavyo tunatoa huko.
Huko ndo tunatoa macho na kila kitu huko. Kwa sababu uligi wa ubingwa wa NBC ni dependable. Unatakiwa umtegemee mtu mwingine afanye makosa. Lakini ubingwa wa CRDB ni one man efforts, yani wewe fanya juhudi zako upate ubingwa. Kwa hiyo huku tumeweka juhudi kubwa kweli kweli, twende tukachukua ubingwa.
Na mchezo upo mbali tarehe 20.
Tarehe 20, leo 16, kesho 17 tunamkaanga Mbeya City. Tukitoka hapo 18, 19, 20 tunaingia kucheza na Coastal Union.
Mbuzi watakuwepo.
Mbuzi kama kawaida, na tutakuwa na wanaitaga nini ile kurudisha kwa jamii ambayo tunaifanya kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation. Safari hii tunakwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima kiko Mererani Arusha huko. Tunakwenda kutoa msaada huko sanjari na kuchoma nyama na watoto yatima. Natafuna mbuzi baba.
Sawa sawa.
Asante sana baba.